Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, jamani, sasa hivi kwenye hii mitandao ya kijamii kuna watu wengi wamejitokeza ya kuwa wao wengine ni kweli, lakini wengine ni mtihani kiukweli. Wanadai kuwa wanafanya dawa mitandaoni. Kwa hiyo si kila anayejiita shehe au ustazi kwenye mitandao basi anafaa kuchukua elimu kwake. Hapana, wengine ni wana majina makubwa, lakini mafundisho yao yanaweza kuwa na upotoshaji, bidaa, mambo yasiyokuwa na dalili sahihi. Mambo ni mengi. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuchukua tahadhari sana humu mitandaoni, anatakiwa kuchukua tahadhari sana. Si kila kitu akimsikia shehe wake amezungumza ama mtu wake labda anayemwamini huwa anakichukulia 100%. Hapana, Muislamu anatakiwa kutazama Qur'ani na Sunna na ufahamu wa salafi unasemaje, si kwa kuwa tu amemsikiza shehe ambaye yuko katika hizbi yake labda anamwamini ndo achukue ujumbe. Hapana, unatakiwa utazame dalili. Ndio hapa elimu inahitajika kikweli. Chunga chunga sana ndugu zangu, kuchukua elimu bila mafundisho sahihi, chunga sana. Na nyie ambaye mnatoa dawa, jitahidini kutoa dawa za sawasawa, sio kwa ajili tu ya kutaka kufuata followers, sijui viewers. Hayo ni mambo ambayo si malengo. Lengo la kutoa dawa haijalishi uwe huna followers wala nini, lakini ni dawa tu inatakiwa ifike na iwe ni katika sahihi hiyo dawa. Wengine ni waganga wa kienyeji wanajificha katika kivuli cha dini, ndio maana utakuta wengi humu wanajiita wao ni mashehe, kumbe ni waganga wa kienyeji, na imeshatokea mara kibao tu mtandaoni, nadhani wenyewe tunaona vizuri kabisa. Na mpaka leo hivi sasa hivi Wakristo wakisikia Waislamu wanajiita wanatuambia mijitu ya majini, kwa sababu wanawajua wale ambao wanatoa dawa, wanaona wale ambao wanatoa dawa sio sawasawa, wanajifaharisha na uchawi wao, majini yao. Kwa hiyo wanaona hawa ni wote ni wamoja tu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuchukua tahadhari juu ya hili.